Na utamaduni katika kabila la Wamasai. Jamii ya Wamasai inafuata sana mfumo dume. Katika desturi yao ni wanaume pamoja na wazee wastaafu wanaoamua mambo makubwa zaidi kwa kila kundi la Wamasai. Sheria simulizi zinashughulikia masuala mengi ya desturi. Kunyongwa kwa kisheria hakujulikani na malipo ya kawaida kwa ng'ombe hutosheleza mambo. Kuna mbinu za kutatua migogoro nje ya mahakama kama amitu inayomaanisha kufanya amani au aro ambayo inahusisha kuomba msamaha wa dhati. Wamasai humwabudu Mungu pekee, nao humuita Enkai au Engai. Engai ni mungu mmoja mwenye asili mbili katika mila za Wamasai. Engai Narok, mungu mweusi, ana huruma. Engai Nanyokie, mungu mwekundu, ana ghadhabu. Mlima wa Mungu Oldoinyo Lengai uko kaskazini mwa Tanzania. Mtu mkuu katika mfumo wa dini ya Wamasai ni Laibon, ambaye anaweza kushiriki katika uponyaji wa kidini, kuzungumza na Mungu na unabii, kuhakikisha mafanikio katika vita au mvua ya kutosha. Nguvu zozote alizokuwa nazo Laibon zilikuwa zimetokana na utu na nafsi yake na si cheo chake. Kwa sasa Wamasai wengi wamekuwa Kristo na kwa kiwango kidogo Waislamu. Vifo vingi vya watoto wachanga miongoni mwa Wamasai vimesababisha watoto wengi kutotambuliwa mpaka kufikia umri wa miezi 3 ila paitin. Kwa utamaduni, mwisho mwa maisha yao Wamasai huzikwa bila sherehe na maiti wanaachwa nje waliwe na tumbusi. Maiti kukataliwa na tumbusi ama fisi wanaojulikana kama ondili huonekana kuwa kitu kibaya na kusababisha jamii ya mfu huyo kulaumiwa. Kwa hiyo haikuwa nadra kupaka miili mafuta na damu ya ng'ombe aliyechinjwa. Mazishi ya zamani yalikuwa yametengwa kwa waheshimiwa wakubwa, kwani iliaminika kuwa mazishi yalizuru udongo. Maisha ya Wamasai yanahusika sana na ng'ombe ambao huwa msingi wa chakula chao. Kipimo cha mali ya mtu ni idadi ya mifugo na watoto walionao. Kuwa na ng'ombe 50 au zaidi kunaheshimika na watoto wengi zaidi ni bora. Mtu ambaye anao wengi upande mmoja lakini si upande wa pili anahesabiwa kama maskini. Wamasai huamini kwamba Mungu aliwapa ng'ombe wote duniani. Kwa hiyo kuchukua mifugo kutoka makabila mengine ni suala la kudai haki yao, lakini zoezi hili limepungua. Kihistoria, Wamasai ni watu wanaohamahama, kwa hiyo tangu jadi wamekuwa wakitumia vinavyopatikana kwa urahisi ili kujenga makazi yao. Nyumba zao za asili ziliundwa kwa ajili ya kuhamahama mara kwa mara, kwa hiyo hazikujengwa za kudumu. Hizo ni baadhi ya mila na tamaduni za Wamasai.